Worldwide. Ni mtangazaji wa Pulundu TV au unaweza kuniita Street Boy, na leo tupo kwenye kipindi cha The Street, tuko na msanii nguli kabisa, msanii wa kizazi kipya ambaye anaitwa De La Cruz. Yuko hapa hapa Rufiji. Eh bwana, tutapiga naye story mbili tatu kuhusiana na maisha yake ya kimuziki ndani ya sanaa na nje ya sanaa, anafanya nini baada ya hapo. Eh bwana, De La Cruz,
Vipi anko?
anko unyama, inakuwaje?
Mkuu. Unyama. Ile ile.
Tunajua kwa majina unaitwa De La Cruz. Kwa nini De La Cruz?
De La Cruz ni kifupi kwa kwamba jina ambalo la Mexico, sio la Tanzania.
La Kimexico.
Ya Mexico.
Jina sahihi ni lipi? Jina lako ambalo umepewa na wazazi, nazungumzia jina la wazazi ni lipi?
Kwa majina naitwa Ismail Ahmad Ali.
Ismail Ahmad Ali.
Yeah.
Wasanii na kuaga kipengele ni kutaja majina yenu, hata sijui mnaogopa kuogana kupigana pigana madude sijui vipi na hii inakuwaje?
Mimi niko vizuri kwa siwezi kuhofia kutaja jina langu.
Wewe wapi wewe? Kwa hata kujifanya wewe Dulla Makabila au sio?
Hivyo hivyo.
Au sio? Ila Cruz kuna back time kama miezi miwili miezi kadhaa hivi iliyopita nyuma niliona clip yako ya show. Nakumbuka ile ilikuwa show kwenye nahisi sijui kwenye kampeni zile, sijui ilikuwa show ya nini, lakini ilikuwa kwenye stage, big stage, stage kubwa kwenye uwanja wa Ujamaa pale. Uliteka mashabiki, madada, makaka wote walikuwa wanaimba, wanaruka, wanacheza na wewe. Ni siri gani? Yani una siri gani? Una siri ipi? Kitu gani ambacho unachokifanya mpaka unahakikisha kabisa ukienda stejini unaliteka jukwaa?
Mimi nadhani ni mziki mzuri tu, ni mziki mzuri. Wewe jinsi ambavyo una treat mashabiki zako.
Ndio.
Umeona? Hivyo ni hivyo tu, hamna kingine. Ni juhudi, bidii basi na kufanya mziki mzuri.
Kwa muziki mzuri ndo kila kitu, kwa sababu unaona watu wengi wanaandika muziki mizuri, wanatoa ngoma za hit, lakini stejini wanakuwa kidogo hawana ile power ya kushawishi watu kwenye stage. Yani bado siamini kauli yako, unasema sijui kwa sababu tu ya muziki mzuri. Sio kweli, kuna kitu, sio bure kuteka mashabiki pale stejini, kwa sababu watu wengi tunaona wanaimba vizuri, wanaandika vizuri, lakini ikifikia upande wa stejini hawana power ile ya kurusha watu, kwa sababu wewe najua ukiwaambia watu waende hivyo wanaenda, ukirudisha hivyo wanaenda, na watu wanaimba kazi zako, na sio tu kwenye mastage makubwa, hata kwenye hizi ukumbi zetu za kawaida, show za kawaida, tunaona mara nyingi sana hata klipu zako tofauti. Ndio kuna wasanii wakubwa wengi ambao muda mrefu, lakini ukienda kwenye show na wewe lazima utawaua tu. Usituambie ni mziki mzuri tu, kuna kitu wewe yangu hebu tuambie, tusanue kwanza, kitu gani ambacho unacho yangu?
Mimi sina kitu chochote ambacho kipo nyuma pazia, lakini mimi naamini tu ni bidii, juhudi na kufocus na wale ambao nawapelekea mziki wangu au nawapelekea bidhaa yangu. Kwa hiyo nikiwa confirm vizuri ndio vile naona watu wanafurahi na enjoy, lakini situmi, yani sina chochote nyuma pazia, situmii chochote.
Anko, ni mziki wa Singeli ulianza mwaka gani na ilikuwa wapi?
Mimi nilianza kufanya mziki rasmi mwaka 2019 kuja 20. 19 kuja 20.
Ilikuwa sehemu gani?
Mimi mziki wangu nimeanza kufanya kisehemu Vikindu. Vikindu ndipo safari yangu ya mziki ilipoanzia first. Yeah.
Na nani alianza kugundua kipaji chako?
Kugundua kipaji changu ilikuwa kuna bosi wangu, mimi nilikuwa nafanya kazi library. Mpaka nifue makaburi. Nilikuwa nafanya kazi library kwa bosi wangu pekee alikuwa na kikubwa zaidi ambacho kilinifanya niingie kwenye muziki. Kusema ukweli nilipigwa na kitu kizito kwenye masuala ya mahusiano.
Mapenzi. Eh bwana, tumove kidogo. Kwa hiyo mapenzi yalisababisha uingie moja kwa moja kwenye muziki.
Mahusiano yalinifanya niingie kwenye muziki direct.
Ndio.
Yeah.
Pamoja. Na je, vipi kuhusiana na toka ulivyoanza muziki 2019 kwenda 2020, bosi wako wa library ndio aliona kipaji chako, na vipi kuhusu support kuanzia muda huo hadi nao?
Ilikuwa ngumu kwa sababu kuanzia 2019 kuja 20 nafanya muziki, ilikuwa sifanyi muziki huu ambao naona nafanya sasa hivi. Kifupi nilikuwa chini ya kiwango.
Ndio.
Umeona bwana, kwa hiyo Ilinibidi nichukue muda mwingi sana kujaribu kufanya vizuri mpaka pale ambapo nilipopata bahati ya kukutana na Side Mtu Hatari, akanisaini kwenye lebo yao. Hiyo ilikuwa tena by 2021 2022. Nikapata bahati ya kusainiwa pale Danger Gang, nikawa niko pale kwa nikawa nafanya shughuli zangu za muziki pale, nikaa mwaka mzima pale. Yeah.
Na wewe na Side Mtu Hatari kwa sasa hivi mkoje?
Tunazungumza, tupo tunazungumza, japokuwa hatujaachana vizuri sana kama vijana, tulifanyia tulitokea hitilafu kidogo. Ya, kwa hiyo tukazinguana, tukagombana nini. Mimi nikaamua kujitafuta kivyangu, ndio chanzo cha mimi ku come back Rufiji.
Na vipi kuhusiana na support huku nyumbani Rufiji? Au una management yote ambayo inakusimamia kwenye masuala yako mzima ya muziki wa Singeli?
Kwangu mimi management sina, ila mimi na watu tu bana, tusema bana, tufanye hivi, tunaweza kufanya hivi basi tufanyeni, tunafanya, lakini sina uongozi sasa.
Kwa una watu ambao wanakusupport kwenye moja na mbili.
Hapo tunaona support. Wapo.
Tuwataje au?
Sasa wataja.
Ehe, na wa kwanza nani?
Wala Tricks Worldwide.
Ehe, wa pili
Au basi achana nao.
Tuachane nao. Kwa nini sasa tuachane nao?
Wengine sio vizuri kuwataja kwa sababu kuna baadhi ya watu wengine wanaoniambiaga mimi bwana na support lakini sitaki unimention sehemu yoyote.
Bwana, kama kawaida bado tuko na De La Cruz kwenye kipindi cha The Street. Bwana, tutafute pale YouTube, andika Pulundu TV, utaona kila aina ya kitu ambacho tunachokifanya ndani ya Pulundu TV. Ikiwa kipindi cha The Street, kuna vipindi vingine kibao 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 kibao, au sio? Bwana, bado niko na anko. Anko, je, watu ambao wanaokupa support unalizika na support wanaokugea au bado unaona kabisa unahitaji support nyingine? Kama kuna mtu yoyote ambaye ana uwezo wa kusupport aje kusupport.
Mimi nahitaji support bado. Support ambayo naipata ni kawaida tu, sababu support ni vile ambavyo bana tutafanya hivi, twende huku, tukarekodi au tutafanya shoot au tufanyaje hivyo. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi kama msanii ambaye nina future hapo mbele bado hainikizi. Nahitaji kama una uwezekano wa kupata management, na hakuna msanii ambaye atamani kuwa na management, maana management ni heshima. Kwa hiyo natamani one day iwe hivyo.
DJ wako anaitwa nani?
Official DJ wangu anaitwa DJ Official Midundo.
Official Midundo. Ndio ile dogo dogo fulani hivi akikaa kwenye ile hata NA fulani hivi. Oh, imekuwaje yule mpaka akawa official DJ wako? Ilikuwaje kwaje mpaka mkutana naye Midundo?
Yule story yake kidogo karefu, lakini labda nikapiga kwa short, kwa ufupi. Hapo zamani mwanzo nilikuwa nafanya kazi na dogo mmoja anaitwa mwanangu anaitwa Kibodi. Kwa hiyo nahisi kuna siku unajua sisi vijana tulihitilafiana kwenye maneno maneno, afu siku mimi nilikuwa na kimeo sehemu, afu ile sehemu yenye kimeo maana yake ndio ilikuwa DJ wa pale, maana yake wa kwenye ile kitchen party, kwa kitchen party, afu ndo DJ pale. Umeona bwana. Kwa hiyo nilipofika zangu pale kwenye kitchen party, afu ndo DJ wangu mtu tushashindana kwenye mambo ya maneno, kaondoka. Nikawa nafikiria yule nimwambie, maana kuna mwanangu ananiambia mbona Midundo ana kitu anafanya, kwa nini si ongee naye akakupigia leo? Nikafikiria, nikimwangalia umri wake naona mbona kama alikuwa fedhea. Lakini end of the day nikamwamini kweli, na siku hiyo ya kwanza nilofanya naye ndio siku alionyesha, ndio alionyesha kwamba yeye anafanya nini. Kwa hiyo kuanzia hapo tukaseto tukafunga, kwa kuanzia hapo kama mwanangu naenda naye kila sehemu, nasafiri naye kwenye harakati zote na nazidi kuwa mkubwa. Kifupi nilikuwa nimemkuza mimi mwenyewe. Kwa sababu mwanzo nilikuwa napiga mwanzo na sasa hivi anapopiga bado kuna utofauti kwamba kuna sehemu kasogea sasa hivi.
Na vipi zile bebe bebe zile, kwa sababu mara kibao ukiwaga kwenye show zile lazima uende na mabebe kibao, mademu tunaonaga mule wengine wanaimbiaga hadi nyimbo hadi single zile, sijui akina Fina sijui akina nani, wako wengi wale, inakuwaje wale anko vipi anko au ma inakuwaje? Wazungumzie kwanza wale.
Mimi nadhani kwamba mimi nafanya muziki wao. Mimi nafanya muziki wao, nafanya kile ambacho wao wanapenda. Na ndio maana nikiwa mimi nipo stage maua mengi yanakuwa hayakosekani. Maua yanakuwa ya kutosha kwa sababu mimi nafanya muziki wao. Japokuwa nagusa kote, lakini mara nyingi sana nafanya muziki wao. Kwa hiyo kuwaona katika mazingira yangu ni kitu cha kawaida tu.
Na kuna ua moja hivi linavurugwaga sana ukiwa nayo, yani ukiwa ndani ya stage anavurugwa kinoma, yani kwamba tunasema yule ni anatoa support ya kutosha, anakiwashaga sana, anaitwa Fina. Unamzungumziaje Fina?
Au ni nani yako?
Familia hiyo.
Familia vipi anko? Mbona kama sikuelewi hivi anko? Maana kama kuna vitu unavificha ficha hivi anko.
Ni familia yangu, familia yangu. Hata kama nini familia yangu, hata ningekuwa hapa niko naye au ningekuwa labda nimpigie, yani mwanangu sana, familia sana yule.
Sio anko.
Hapana.
Anko sio kudinya.
Hapana, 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 mwanangu yule. Mwanangu sana.
Kwa hiyo unataka kuniambia wale zile mali zote zile ni wanao tu, watoto wa kike wazuri nini. Kwa hiyo unataka kuniambia pale hamna hata mmoja anko ile uliokuwa na eh?
Washikaji zangu na of course kwamba wanapenda mimi ninachokifanya. Umeona bwana. Kwa nikisema nilitete masuala ya mapenzi manini tutakuwa tunapoteza. Kwa sababu watu wa kike kama unavyowajua, wanaweza kuleta masuala ya mahusiano nayo, mwisho wa siku tunakuja kwenye show kama vile.
Mimi anko naona wewe unanificha, kuna vitu unanificha.
Hapana.
Sasa subiri, tutamaliza utata, tunamaliza utata mimi na wewe. Eh bwana mtazamaji wa Pulundu TV, kipindi kinaitwa The Street, niko na anko De La Cruz. De La Cruz anasema maua yote tunayoonaga kwenye show yale yana bei, yana pali, yana pati, popote atapokuwepo De La Cruz yao yapo. Anasema kwamba yeye ana chochote anachokifanya, wale ni wanawe, familia zake. Eh bana, mimi na Director G tutafunga safari hapa hadi Moro. Tunataka tunamtafuta Fina.
Itakuwa unyama.
Fina Brand eh?
Itakuwa unyama.
Eh, kuna Fina Brand na nani?
Kuna mwanangu Fina Blandi, kuna Nash Cutie, kuna mmoja anaitwa Mwajei, Mwajuma. Umeona bana, na wengineo wengi.
Wale ambao wale common kabisa wale, mimi naonaga sana Fina.
Mara nyingi sana Fina Blandi na Cutie hao lazima wafunge popote, hata ukisikia nipo Bongo. Hata ukisikia nipata kimeo Bongo, basi hao watu lazima waone.
Eh bwana anko, tumeongea maneno mengi sana, tumepiga story nyingi sana, tumejadili vitu vingi sana, tumezungumzia vitu vingi sana. Anko,
Yeah.
umefanya ngoma kadhaa, tumezisikia, umepiga mwenyewe, wengine umekushirikisha. Inakuwaje katika wale waliokushirikisha ngoma nyingi sana umewakamia wenzako? Hii kwa hili nalo likoje?
Sio kwa kamia. Kwenye kwa kamia sio kweli. Mimi sikamiage collab. Mimi ukinipa collab yako nitafanya vile ambavyo wewe unataka. Kwa sababu wewe ndio umechagua kunipa collab yako. Ila tu mimi mwenyewe nashindaga kuelewa sometimes kwa sababu mtu anafanya naye nyimbo mtu afu itoki. Yeah, iko kitu kinaniumizaga sana moyoni mwangu.
Nani ulifanya naye nyimbo alafu haijatoka dele?
Siwezi kwa mention hapa kwenye online, lakini kuna wasanii nimefanya nao nyimbo lakini mwisho wa siku nyimbo hawatoi.
Issue si ndio hiyo anko, unawabamiza hata wewe kwa wewe unakubali wewe kufunikwa anko.
Basi haina haja ya kufanya kama unakuwa nakuonyesha kuna kubamiza, basi haina haja ya kufanya.
Anko, wewe ungetamani ufanye collab na msanii gani?
Msanii wa Singeli
Msanii wa Singeli ungetamani ufanye collab na msanii gani ambaye unahisi nikifanya collab na msanii fulani nitavuka hatua moja kwenda sehemu nyingine?
Ibra Marume.
Marume. Kwa kufanya naye kazi Marume, unyama unaua.
Ibra Marume, yule brother ana support sana.
Eh bwana Marume, hiki ni kipaji kutoka Rufiji, tunakisapoti. Pia Marume mwenyewe tunakusapoti hadi hapo unapofikia, sisi ndo mashabiki zako. De La Cruz anakwambia akifanya kazi na wewe moja tu, ukimpa nafasi ya kufanya kazi na wewe anahakikisha anawezekana akatisha akasogea. Kwa hiyo Marume, tunakuomba uwe daraja la hiki kipaji, au sio De La Cruz?
Ya kabisa.
Una neno gani la kuambia watazamaji wa Pulundu TV?
Watazamaji waendelee kunisupport tu. Endelee kusupport, endelee kusupport Pulundu TV kwa sababu ni moja kati ya channel ambazo zinafanya vizuri kwa hapa nyumbani. Kwa msiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Anko, una ngoma yoyote labda mpya, labda umefikiria kufanya kazi mpya sasa hivi, au una kazi mpya unataka kuiachia, au una jambo lolote hapo mbeleni katika siku 2 3 hizi hapa hizi au miezi, unaweza tukashare na wanapulundu?
Mimi nimekaa kimya kwa muda mrefu sana toka mwaka jana sijafanya nyimbo, sijaachia wimbo, ila ukimya wangu sio kwamba labda sifuatilii hivyo vitu au sifuatilii ya mazingira. Nishafanya project nyingi sana, si chini ya project hata 8 zinafika. Kwa hiyo muda wote kuanzia sasa hivi tutakuwa on air
Kwa muda wote unaweza ukaachia ngoma.
muda wote tu, saa yote kinanuka.
Utaachia kama EP au utaachia kama album?
Nisiwe muongo kwenye swala EP wala albamu, hapo kidogo pagumu.
Kwa nini pagumu?
Maana kuachia EP sio mchezo. Ya, unaachia EP una nguvu gani anko? So kweli.
Ndio hizi support tunasema kuna watu wanasupport anko.
EP nataka nguvu, EP nataka vitu vingi, EP nataka mambo mengi. Alafu pengine mimi mwenyewe binafsi siaminiki sana kwenye EP wala album. Kwa mimi jinsi nilivyo au kwa mimi nafanya kufanya muziki wangu naamini kwenye single.
Ila anko, hii bwana, hii za ndani hizi nimesikia mwezi wa 6 sijui kuna jambo nataka kulifanya, jambo kubwa, we mwenyewe unalificha ficha, lakini kuna mtu amenipenyezea hizi za chini chini kabisa. Unaweza ukashare na watazamaji wa Pulundu TV hilo jambo, au ndo bado unaliweka kando unalificha ficha eh?
Ya Pulundu.
Sisi kazi yetu sikuleta habari eh? Mwezi wa 6 nimesikia bwana anko wako bwana na jambo kubwa. Sasa mimi kama Pulundu au sio bwana, sisi kama Pulundu na hii ni The Street, lazima tuchukue vitu mtaani kwa wasanii, kwa watu, imle tuhakikishie watazamaji wa Pulundu TV wapo wameweka bando lao, wanataka kusikia habari kama hizi.
Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia kheri, mwezi wa 6 nitakuwa na bidii yangu. Katika bidii nitaambatanisha na uzinduzi wa track kadhaa. Sio EP jamani, sio EP, ila ni nitatambulisha tu kazi kadhaa, track zangu kadhaa katika hiyo siku, na surprise kibao, mtu mtiti, watu kama wote. Kwa hiyo usikose.
Bwana, hiyo ngoma hiyo nahisi au ndo hiyo collab sema na Malume anko.
Hamna.
Anko, mbona nataka kuwatisha watu?
Hamna, sio kuwatisha. Hamna. So kwa ajili ya ngoma yako la.
Bwana De La Cruz, nyuma ya kamera bwana tuko na Director G ambaye anachukua picha kali quality kabisa, au sio? Bwana.